Asalamu alaikum ndugu mtazamaji wa Haswa TV, mimi ni Abdu Amrani nikutangazia kutoka hapa katika viwanja vya ofisi kuu ya chama cha CCM wilaya ya Mafia. Leo hapa kulikuwa na ufungaji wa shughuli za kampeni kwa uchaguzi ama kura za maoni, kura za ndani, na hapa wagombea mbalimbali katika nafasi ya ubunge na udiwani walikuwa wamefunga. Niko na mzee wangu hapa atajitambulisha, lakini kwa ufupi mimi naye tutakuwa na mjadala tukijaribu kupembua namna gani mambo yameenda, uchaguzi wa mwaka huu, hamasa ikoje na yapi ni maoni yake kwenye hili. Mzee wangu, kwa kwanza naomba ujitambulishe.
Kwa jina ninaitwa Liberatus Mokoki, balozi wa shina namba 3 tawi la Vunjanazi.
Sawa, kama balozi wa shina namba 3 tawi la Vunjanazi, tayari kampeni zimefungwa, tumeshuhudia kampeni, wagombea mbalimbali wakihoji, wakitoa mapendekezo yao, wakijibu maswali nukuu na wakitoa ahadi zao. Wewe kama mnazi ama kada wa chama, lakini kama mzoefu, kwa uzoefu wako katika chama, ni kitu gani cha kipekee ambacho umekiona katika siasa zetu za Mafia ndani ya mwaka huu?
Awali ya yote nipende kumshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kufanya upana mkubwa wa demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ni uchaguzi ambao unazingatia demokrasia halisi, na ndani ya demokrasia sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tuna haki ya kupiga kura, kuchagua na kuchaguliwa. Kwa leo tumekuja kutimiza katiba ya chama chetu cha Mapinduzi kwa haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Vile vile tumekuja kutimiza haki ya kuchaguliwa kwa kuwa na demokrasia pana ya kusikiliza maoni, mawazo ya wagombea wetu kwa idadi kubwa ya wagombea ambao wameweza kupewa muda mzuri rafiki ambao wameweza kujinadi na kujua sera zao ziko vipi. Kwa hilo ni jambo ambalo ni kubwa sana kwamba demokrasia sasa imerudi chini. Tumewekewa sisi wajumbe ambao sisi ndio tunaoongozwa na hawa ambao tunawataka watuongoze, sio sisi tunaongozwa na wale tulioletewa kuchaguliwa. Kwa hiyo leo Chama cha Mapinduzi kimetimiza haki yake ya kikatiba kwamba tumepata fursa nzuri ya kuwasikiliza wajumbe wagombea wetu wote, wauliza maswali kwa uwazi bila kificho. Demokrasia halisi ipo ndani ya Chama cha Mapinduzi na mfano ni huu wa uchaguzi wa ndani ya chama.
Asante, nimependa zaidi ulivyotaja namna ambavyo Jemedari Samia Suluhu, rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alivyoongoza mchakato huu, namna alivyowajumuisha wajumbe. Labda kwa vile ulivyoona mchakato huu ulivyoenda, wananchi na wagombea katika ile uvumilivu wa kisiasa, namna ambavyo mgombea mmoja anatoa hoja zake, mwingine anakuja anatoa hoja zake, na namna wao wanavyoenda. Unajua, kukutana wagombea zaidi ya watatu katika jukwaa moja, wote wanazungumza kwa amani, utulivu. Ni vitu gani vya msingi sana ambavyo umenoti ambavyo tunaweza kusema demokrasia yetu imekuwa, lakini tunaweza sema uvumilivu wa kisiasa baina ya wanachama umekuwa?
Kama nilivyokuambia awali, demokrasia halisi ya uchaguzi ndani ya vyama ipo ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi sote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sisi sote ni ndugu, sisi sote ni watu wa Mafia. Kuna sababu gani ya kugombana? Kuna maisha baada ya uchaguzi. Kwa maisha baada ya uchaguzi, na maana sisi kama wajumbe leo tumesikiliza sera, kesho tutapiga kura, kesho kutwa tutapata matokeo na maisha yataendelea. Hakuna sababu ya kuweka hasama, hakuna sababu ya kuweka chuki, hakuna sababu ya kuweka malumbano yasiyokuwa na maana, kwa sababu sote tunapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na sote tunapeperusha kisiwa chetu cha Mafia kwa mustakabali mzuri wa kisiwa chetu cha Mafia. Kwa hiyo hapakuwa na magomvi, hapakuwa na uchuki, hapakuwa na hasama. Kuna vipelepele kidogo vinawasha pembeni pembeni huko, tunasikia hata amepita huko apiga, lakini yale ni changamoto za kiuchaguzi. Lakini kiukweli kabisa hatuna ugomvi, kwa sababu sisi sote ni ndugu moja ndani ya chama kimoja, ndani ya kisiwa kimoja cha Mafia.
Asante. Labda kwa nikupe swali la kiuchokozi kidogo, kwa jinsi ulivyoona wagombea wakijinadi katika ngazi ya wilaya na ngazi ya kata, ni sehemu gani zaidi hoja za wagombea wewe zimekugusa zaidi?
Hoja zote zinatekeleza sera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinakuwa na ilani yake ya uchaguzi. Kwa hiyo wote wanagusa pale. Kwa kilichobaki ni siri yangu kwamba mimi ninaenda kumchagua nani. Kwa hiyo usiri ule wa kwamba ninamchagua nani, nimevutiwa na maelezo ya wagombea wote, lakini ndani ya wote anatakiwa atoke mmoja, diwani mmoja na mbunge mmoja. Kwa hiyo na bahati nzuri nina haki ya kumpigia wote hao wawili. Kwa hiyo iliyobaki ni siri ya kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo usiri umebaki pale pale, haki imebaki pale pale na demokrasia imetekelezwa. Hatuna maficho maficho.
Asante sana mzee wangu. Nami kwa kufunga, Nikuombe, nikutakie kwanza maandalizi mema na nikutakie uchaguzi mwema katika huu uchaguzi wa kura za maoni, lakini pia katika ngazi ya taifa, kwa maana uchaguzi wa mwezi Oktoba tarehe 29 mwezi wa 10 siku ya Jumatano, nawe ukatekeleze wajibu wako kwa mujibu wa katiba ya chama, lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwisho ni kuombe nawe utoe wito wako kwa wengine ambao wanaona kuhusu ama kuelekea uchaguzi huu.
Oktoba tunatiki kwa mama, lakini tutatiki tiki mbili kwa sababu kesho tunamtengenezea mbunge ambaye atakuwa katika serikali yake. Kwa hiyo tunaanza kwa kutiki kumtengenezea mbunge ambaye anajua na imani kabisa mbunge bora anatoka katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mbunge wa bunge lijalo la serikali ya Chama cha Mapinduzi atatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kesho tunaanza kutiki tiki ya kwanza kwa yule ambaye tuna imani kabisa atashinda kwenye uchaguzi wetu. Afu Oktoba tunatia tiki mbili ya mama na mbunge ambaye tunampendekezea kesho.
Asante, nami nimalize kwa kusema Oktoba tunatiki kama ulivyomsikia mzee wangu mzee Liberatus, lakini pia sambamba naye kuna mwanadada hapa naye tuko naye, naomba tupate maoni yake pia. Dadangu samani, unaweza kusogea huku, labda kwanza uanze kwa kujitambulisha na watazamaji wapate kukufahamu.
Mimi naitwa Happiness Mtemero. Mimi ni mzaliwa wa wilaya yetu hii ya Mafia, na leo hii tumekuja katika eneo hili hapa ambalo walikuwa wanajinadi wagombea wetu ambao wanatarajiwa kupigiwa kura siku ya kesho asubuhi na ambao watapigiwa na wajumbe wakiwepo pamoja na mabalozi wake.
Asante. Labda dadangu, kwa vile ulivyosikiliza hoja, kwa vile ulivyowasikiliza wagombea, maeneo mbalimbali ya maendeleo yametajwa, kuna mtu kataja ajira, kuna mtu kataja elimu, kuna afya na vitu gani. Ni eneo gani ambalo wewe umependezwa zaidi kulisikia kutoka kwa wagombea?
Unajua kabla hajachaguliwa kila mtu anaongea lile ambalo anataka kuongea. Unaona, kwa vile bado hajachaguliwa, unaona yupo katika siasa, unaona anataka kuchaguliwa. Kwa hiyo anaweza kukwambia mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi. Kikubwa sisi tunachohitaji ni maendeleo. Tunahitaji maendeleo katika wilaya yetu ya Mafia. Ukienda katika huduma za afya kama hivyo tunavyosema, ukiangalia hospitali yetu ya wilaya yetu hii, lakini hata x-ray kweli hakuna, unaona. Lakini hebu tuangalie hayo kwamba tutapomchagua yule ambaye kiongozi bora watatufanyia nini. Lakini wakati kama hapa inakuwa ni wakati mgumu, unaweza kusema wakati mgumu, kila mtu ataongea lake, kila mtu ataongea hili, kila mtu atasema hiki, lakini kikubwa dua, tuangalie kwamba nani atapita, atafanya nini, kwa sababu miaka 5 sio mingi kama unavyofikiria. Unaweza kuongea hiki, ukaongea hiki, ukataka kula na watu wakakupa, lakini wakaangalia miaka 5 umefanya nini, unaona. Ila kikubwa sisi tunahitaji maendeleo katika wilaya yetu. Vyote ni muhimu, afya ni muhimu, ajira ni muhimu, unaona. Kwa hiyo sisi tunahitaji maendeleo.
Sawa, asante, nami nashukuru sana. Lakini kwa kumalizia, naomba sasa uwape neno letu wajumbe ambao wataingia katika chumba cha uchaguzi siku ya kesho kuchagua wawakilishi wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu kwa niaba ya chama.
Mimi neno langu kubwa kwa wajumbe, cha kwanza nawaambia wawe makini. Cha pili, kura ni siri yako, kura ni siri yako. Na kitu cha tatu, wachague kiongozi bora, sio bora kiongozi. Hayo tu.
Asante. Huyo ni mwanadada kama ulivyomsikia, anaitwa Happiness Mtemelo, ni mkazi wa Mafia, naye umesikia. Naomba tusogee huku ili nijaribu kupata dondoo kutoka kwa baadhi ya wadau wengine. Naomba tusogee hapa, naomba tusogee hapa, naomba tusogee. Salamu alaikum. Jamani, naomba kidogo nifanye mahojiano na nyinyi kwa ufupi sana. Mimi naitwa Abdu Amrani, natokea Haswa TV, na hapa naomba tusogee kwa huku kwa ajili ya kamera. Ndio. Hapa tupo na kipindi kifupi tukijaribu kupembua yaliyojiri katika kipindi hiki cha uchaguzi, kipindi hiki cha kampeni kuelekea uchaguzi wa ndani ama kura za maoni. Naomba kwa ufupi sana nipate maoni yenu, kila mtu kile ambacho amejifunza na kipi ambacho anaona mwaka huu kimekuwa bora zaidi katika uchaguzi wetu, kwa maana ngazi hii ya kampeni ambayo tumefikia, lakini wito wako kwa wengine. Kwa hiyo nianze na utajitambulisha, alafu utasema neno lako. Naomba nianze na wewe mama yangu.
Anza huko kwanza, mimi.
Sawa, basi naomba nianze hapa jamani, naomba nianze hapa. Kina mama naomba wananikimbia. Baza, karibu ujitambulishe na uzungumze kwa uchache.
Kuzungumzia mchakato wa uchaguzi ulivyoenda, mchakato wa kampeni ulivyoenda mpaka hapa tulipofikia, bila kutaja mgombea, bila kutaja unapendekeza fulani achaguliwe ama vipi.
Mimi nashukuru. Kwanza mimi naitwa Daudi Hatibu Silima na ni mgombea katika nafasi ya udiwani, na tunashukuru kwenye swala zima la kampeni mambo yameenda vizuri na kila mtu amejinadi kwa nafasi yake na kwa utashi wake, na kila mtu ameona kile ambacho yeye anaona kinafaa kukizungumza kwenye kampeni hizo, na sisi tukiwa kama ni mgombea pia ni mjumbe katika mkutano mzima huu ambao umefanyika leo. Kwa hiyo huu ni utashi wa mtu sasa kuona nini kinastahiki kwake na nani kumpa kura, hiyo ni siri ya kila mtu. Kwa hiyo hayo ndiyo ya kwangu mimi.
Asante kina mama, nami naomba niwashukuru, ingawa mnaogopa. Au mamangu nataka kusema neno. Haya, karibu.
Asante kwa niangalie huku.
Angalia huku.
Asante kwa kunipa nafasi hii. Mimi ni mjumbe mpigaji kura. Nashukuru kwa kampeni hii waliokuja kutuambia wenzetu waliokuwepo madarakani na waliokuwa ndio kwanza wanataka kuingia madarakani, sera zao tumeziona, sera zao ni mzuri. Sasa tunapembua sisi nani mwenye sera na nani mwenye maneno, maanake wengine washawahi kugombea, wengine ndo bado. Kwa hiyo tunaangalia kipi kitatufaa kwa mwaka 5 inayofuata. Sina mengi kwa hayo, nashukuru kwa
Asante, bado naendelea kupita maeneo mengine. Hapa kuna baadhi ya waheshimiwa mbalimbali nao nimekuwa nikiwaona maeneo haya. Naomba tusogee huku. Naomba tusogee huku. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Jamani, samanini kidogo. Mimi naitwa Abdu Amrani, natokea Haswa TV. Ningependa kwa uchache sana tuzungumzie kuhusu kampeni zilivyoenda mpaka hapa tulipofikia. Walau kwa uchache ningepata maoni ya kila mmoja. Umeonaje mchakato wa mwaka huu? Umeonaje wagombea na kitu gani zaidi kimekufurahisha katika mchakato huu? Kwa kwanza nawe brother.
Wagombea wote hawafai.
Sawa. Mjumbe wa kwanza hapa amesema wagombea wote hawafai kwa vile alivyozisikiliza yeye kampeni hoja. Labda ungeweza kuongeza kwa nini unasema hivyo?
Sijaona cha msingi wanachokifanya hapa. Wote naona kama wanakuja kuomba kula ili wapate kula tu. Hapo nilikuwa nafaa ni mimi mwenyewe.
Sawa sawa sawa. Naomba nizungumze nawe brother. Bila kujali nizingatie hatutataja mgombea gani aseme vipi na kwa nini.
Mimi nashukuru mchakato wa uchaguzi umeenda vizuri. Wagombea wote wamejinadi vizuri na kila mgombea katoa sera zake na kila anachotaka, wote wanataka kitu kimoja. Wanataka kuliongeza jimbo. Kwa hiyo wajumbe ndio wenye maamuzi. Kwa hiyo siri yote tusubiri wajumbe kesho wanafanya kitu gani.
Sawa, asante jamani, nashukuru. Na kama ilivyotangulia kusemwa kwamba asili yote tusubiri wajumbe siku ya kesho. Nami naomba nifunge mahojiano haya mafupi eneo hili hapa, lakini nimalize kwa kukuaga na kukukaribisha tena katika kutembelea chaneli yetu ya YouTube ya Haswa TV, lakini usiache kufuatilia update mbalimbali kipindi hiki cha uchaguzi wa ndani mpaka uchaguzi mkuu. Tutakuwa tukikuletea update ni ya nini kinaendelea, wapi kinaendelea na kwa nini kinaendelea. Asante na tunashukuru sana.